Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa kuwa ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee ambayo wana mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. E bana, stori ambayo nimekuletea muda huu hapa ni kutokea Msimbazi na nimekusogezea stori kuhusiana na mlinda mlango namba 1 wa Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine namzungumzia Aishi Salum Manula. E bana, Aishi Manula ameendelea kuwafunika makipa wengine katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kushindwa kufikia rekodi zake, na mpaka hivi sasa Aishi Salum Manula amedaka jumla ya mechi 18 akiwa na kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu na ameruhusu mabao 6 pekee. Anayemfuatia ni goalkeeper wa Azam, namzungumzia Razak Abalola ambaye yeye amefungwa mabao 7 baada ya kukaa langoni katika michezo 13. Kwa upande wa goalkeeper wa timu ya Yanga Faruku Shikalo, yeye ameruhusu jumla ya mabao 12 baada ya kukaa langoni mara 13, wakati goalkeeper wa Kagera Sugar Benedict Tinoco yeye ameruhusu mabao 14 akidaka michezo 16 katika Ligi Kuu Tanzania. Aishi Manula ameendelea kuwa goalkeeper bora katika misimu minne mfululizo akifukuzia kutoa tuzo nyingine ya msimu huu ambao unaelekea ukingoni. Na kama unakumbuka vizuri, Aishi Salum Manula amekaa nje zaidi ya mwezi mmoja kufuatia kuboronga katika mchezo dhidi ya Yanga, na kwa jinsi ambavyo Aishi Salum Manula ameendelea kuonesha kiwango katika michezo hii ambayo ameicheza baada ya kurejea kikosini, ameonekana kusahihisha makosa yake na sasa ameonekana kuimarika zaidi, na tutegemee mengi kuelekea mchezo wa Simba na Yanga ambao unapigwa Machi 8 mwaka huu 2020. Niachie maoni yako katika sehemu ya comment kuhusiana na kiwango cha goalkeeper Aishi Manula akionekana kuwa goalkeeper bora zaidi katika msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania akiwa ameruhusu kufungwa mabao machache zaidi kuliko magolkipa wengine. Dondosha comment yako, lakini hakikisha tu umejiunga nasi kwa kusubscribe katika YouTube channel hii kwa kugusa neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe.